Nilikuwa bell ringer. Ruto hakukuwa na cheo chochote, alikuwa tu anakaanga tu nde. Lakini Ruto mwenyewe hakukuwa kabisa anasikianga hizo vitu zote, lakini alikuanga tu mkia mkia pale pale pale. Mpaka siku yenye alipoenda sasa kwa dada yake huko, sijui tata yake alienda akamwelezea shule ni shule, ndio akakuja akapik sasa, ndio sasa akafanya CP, ndio akapita. Tulipata tabu sana kwa sababu wazazi wetu, hata mama ya Ruto mwenyewe, sisemi uongo, mama ya Ruto sasa walikuwa masikini mpaka siku moja akaamua akakuja akauza mahindi hapa senda hapa hivi. Alikuwa anachota chota hii ya korokoro ya korokoro, na mama yangu mwenyewe alikuwa anaendanga pusa huko Soi. Arudishe akili huko nyuma, mahali penye tulipitia, mahali penye hatukukuwa na viatu, mahali penye tulikuwa tumeshikwa na chawa, tukashikwa na upepo. Tulikuwa tunavanga tu suruali moja peke yake hiyo, hatukukuwa na yenye tuna change. Na kumbuke hata ingawaje watu wengi classmates wengi wamefariki, lakini wako na watoto. Ajaribu akuje Sambut na angalia akina Chonchuma mwenye alikuwa prefect, angalia akina Telema sana, kina Cheptum, wote wote tu aangalie sisi na angalie mahali penye alikuwa anatokezea. Shule yetu ilikuwa ya matope, tulikuwa tu tunakulanga mchanga saa zile tumesikia njaa.
William Ruto anakusikia hivi sasa, ungeweza kumwambia nini wewe ukiwa kwa unaishi kwenye haya mazingira? Umesema kwamba wewe ni mwalimu, ongea na yeye sasa, ndio huyo unamwongelesha, utamwambia nini?
Nitamwambia hivi, akuja nijengee nyumba. Sitaki niteseke na tulikuwa na yeye, na kama Mungu angenijalia mimi mwenyewe nikae kama yeye nipate pesa yenye mimi nakalia pesa kabisa hivyo, ningalikuwa nimesaidia yeye yenye ajui sasa. Lakini sasa tunataka tukaribie face by face, hatutaki maneno yenye maaskari wanakaribianga yeye sawa sawa walikuwa na yeye.